Tamka, tamka majina yao, tamka majina yao wote.
Bandu bafa,
Wote, wote, tamka majina yao wote.
bandu bafa.
Tamka, tamka.
Bafwa bekisile, bekisile, bekisile.
Ehe. Ehe.
Bali bakhakhwa khalekholanga nikhwo khali mundu oyo wabwe.
Eh.
Khukharusya munyo.
Okay, Flora, unataka nini?
Khatoka kwa ndoa khapia khangaile kama wake.
Kemea hizo uchawi zake. Just destroy.
Babana balakisana bali khwabele nikhwo nikho bakhwa.
Eh.
Khwabele nikhwo nikho bakhwa.
Aya, piga nduru ukiondoka haraka.
Kwa jina la Yesu ninaachilia moto wa Mungu juu ya Flora na watu waliokufa hawana mamlaka. Ninaachilia moto wa Mungu, ninateketeza kila miungu za kishetani zilizochomeka mahali hapa, ninaziteketeza, ninaziteketeza, ninaziteketeza kila miungu za mababu, za mashangazi, za mila za desturi, ninaziangusha kwa jina la Yesu. Ninaziteketeza, ninaziteketeza, ninakuhamisha, hauna mamlaka mahali hapa, ninakuhamisha. Upa, roho, baba, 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 chukua, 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 toka.
Tamka wenye wako hai. Tamka wenye wako hai.
Nyanya, nyanya, ku,
Kuna mwenye anasema aseme Flora
emulu, embulu, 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 embulu.
Embu.
Arakho bana ba Alexander embulu, embulu, embulu. Abana bamurengula Alexander kafa, kafa ali neyo, ali.
Nani mwingine? Hiyo njama iko na nani na nani? Tamka tu wote. Tamka.
Khabecha, khabatima.
Waite, waite hapa.
Khabecha, khabecha.
Kuja. Waite tu wote.
Asante, asante.
Ehe. Ita mwingine.
Ukundi huyu, ukundi huyu.
Muite, muite tu.
Sio tawe, sio mbona, sio mbona.
Utamuona tu, nakupa uwezo wa kumuona sasa.
Wosi barura mwibana balekisandisa.
Tamka, tamka, harakisha.
Flora khalanga basi, akhabolanga, khabolanga, khabolanga, khabolanga.
Waite, waite, waite. Waite wote. Waite, waite.
Bandu bafwa, bafa, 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 bafa.
Ita wote. Harakisha. Haya, anza kuita sasa majina yao. Waite majina.
Watindi, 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 watindi. Nibo bamala enjili eyo, nibo bamala, nibo bamala, nibo bamala,
Yes. Ita, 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 ita.
bamala.
Mlete huyo pia hapa.
Bambelesa rangi bali watindi, watindi. Bambele kumasina,
Ita wote, ita wote, ita wote.
bambele kumasina.
Ita wote, wote. Ita wote. Ita wote. Ita wote. Harakisha.
Omweno, Salome, ane sabuli, ane sabuli, Flora, bana bewe,
Haya, tamka, tamka, tamka.
Flora, Flora, Salome, Salome, timamwichi, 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 Conrad, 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 Gabriel bali mayo kemwira, Mayo bali kafura.
Ita, ita, ita wote.
Congrats, congrats, congrats.
Ita mwingine.
Ibena, ebena.
Ita.
Akundika banjibiri bekisile benya kamasina kabo babole.
Ninaamrisha kila uchawi, kila miungu, kila pahali, kurukenge, nyoka, tortoise, miungu zao katika jina la Yesu Kristo. Ninachoma vinyago vyote ya nguo za ndani za wasichana, nywele zao, maji yao, ninachoma katika jina la Yesu Kristo. Ninatuma radi kwa hiyo nyoka, ninaiua hiyo kurukenge, ninaipiga katika Luka 10:19, ninaiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Ninachoma kila miungu ya Baali na Ashera katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukaweke hiyo familia huru kuanzia leo, ukajidhihirishe. Hiyo kurukenge inakufa, nyoka inakufa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukamtetee, ukawarejeshe nyumba zao kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Asante Yesu Kristo. Simama, simama. Wewe ongea, ongea, ongea haraka, ongea. Nani wewe? Ongea. Haya, sasa wewe ndio nitakuchapa. Ongea haraka. Nani wewe? Uko wapi?
Niko
Ehe. Nani wewe?
hapa.
Nani wewe?
Niko hapa. Niko hapa. Ati wanaweza. Wasiweze. Wasiweze.
Wewe ni nani?
Wasiweze. Wabaki hivyo. Wabaki hivyo. Wabaki hivyo.
Wewe ni nani? Ongea.
Wasiinuke.
Ehe.
Wasiinuke. Wasiinuke.
Umefanya nini?
Wote chini.
Ehe.
Wote chini. Tuna kijana inafaa atoke. Pengine hapo shule. Kanafaa katoke.
Ongea haraka.
Katoke.
Ehe. Wewe ni nani kwanza?
Mimi ni mtu tu lakini.
Ongea.
Ni jirani, ni jirani.
Jirani, jina lako nani?
Jirani.
Nani? Ongea.
Nani?
Ongea, ninakuua. Ongea. Acha tutaongea.
Mimi ni bibi wa Manoa.
Bibi ya Manoa. Unaendanga wapi?
Nyumbani tunaendanga watu wengi na mtoto wangu kijana. Familia yote yaanguke. Ikishaanguka.
Na wewe uko kanisani ndio unaroga watu.
Niko kanisani navaa nguo nyeupe.
Unavaa nguo nyeupe na unaroga watu. Hata sasa uko kanisani.
Hata niko kanisani.
Kanisa gani?
Mimi niko kanisani.
Ninakuona kanisani, ongea haraka. Ongea hiyo kanisa na uko kanisani na unaharibu watu. Nyinyi ndio mnachafua jina la Kristo. Ongea. PH. PH na unaroga wewe.
Chini wakaja mbele mimi.
Na umekaa mbele na unaroga. Piga huyu mtu hapo kanisani. Unaroga na unakaa kanisani.
Na kunyamazisha na kunyamazisha kwa jina la Yesu, na kunyamazisha.
Anaendesha baiskeli. Lakini siku moja.
Anakaa pahali pengine mbaya kwa sababu moto inawaka kila wakati, lakini najaribu kumsukumia hii presha imuue.
Ehe.
Iuwe.
Haya, haya, ongea.
Lakini penye anakaa ni madhabahu ingine ni mzito. Inanichoma.
Eh. Ongea kila kitu haraka. Ongea.
Ni mimi anti ya Musa.
Anti ya Musa.
Anti ya Musa.
Eh.
Anti ya Musa.
Uko wapi saa hii? Uko wapi saa hii?
Mimi siko, nilishaenda.
Ehe. Haya, chukua wengine, ita wengine, ita wengine, ita wengine. Ita wengine.
Niko peke yangu.
Haya, piga nduru, piga nduru kiondoka.
Niko peke yangu.
Piga nduru, piga nduru kiondoka. Piga nduru.
Tunakuteketeza, tunakuteketeza, tunakuteketeza.
Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine?
Mwingine anakuja lakini anajificha, hata kuonekana.
Ah, ndio huyo sasa.
Hata kuonekana.
Ah, ndio huyo. Muite.
Hata kuonekana.
Ninakuita wewe.
Na ni mweusi.
Ehe, ita yeye. Sasa ni mchana akiwa mweusi anaonekana.
Ni mweusi. Na pia ako kanisani.
Pia hapo kanisani. Hey.
Ako kanisani.
Mnaroga watu na mnaenda kanisani.
Ako kanisani.
Haya, ita hii, ita sasa. Muite, muite, muite. Muite. Muite.
Kata.
Kata. Kata. Naye amefanya nini? Kata amefanya nini?
Anasaidiana kuangusha dada yake.
Wanasaidiana kushika dada yake.
Kuangusha dada yake.
Ehe.
Asifanikiwe.
Asifanikiwe. Mlichukua nini na nini?
Mimi natumianga tu watoto wangu.
Unatumia watoto wako wakirokota nini na nini? Nataka venye unarokota zote.
Wakijaribu kuangusha hawa. Kitoa kama karatasi ya shule.
Makaratasi ya shule,
Wakichukua kwa manguo.
Nguo,
Ndio tunaenda kuharibu.
Ehe.
Lakini tunaenda mbali.
Unaendanga mbali. Wapi huko?
Kongo.
Wapi huko?
Kongo.
Kongo.
Uganda.
Kongo, Uganda. Ndio mnaenda. Hii pesa yote zimeniletee. Kongo. Mnaenda Kongo kutafuta uchawi.
Na nimechukua kwa kanisa nyingine.
Ehe.
Mpaka wamenipa uongozi.
Wamekupea uongozi. Na wewe ni senior, unatafuta uchawi Kongo. Haya, ita watu yako wenye mko nao kwa sababu ni kampuni. Ita wote.
Ni watoto wangu tu wenyewe.
Ehe.
Xavier.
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 Nini mwingine?
Xavier amechukua makaratasi.
Ehe.
Karatasi, makaratasi. Na wewe peke.
Haya, tunaharibu yeye mwenyewe. Tunaharibu yeye mwenyewe. Hizo makaratasi tunaharibu yeye mwenyewe.
Makaratasi.
Ehe.
Makaratasi. Alafu tuna mtoto walifunga. Walifunga njia zake zote. Zote tu. Penye yako kichwa yake. Kichwa yake nataka yaani afanye maneno mambo makubwa makubwa, lakini
Umeshika maono, si ndio?
Tulifunga asifanikiwe.
Ehe.
Na abaki tu hivyo.
Ehe.
Familia yote ibaki hivyo.
Ehe.
Akiinuka si mtoto mzuri.
Haya, ita wengine wote. Wengine?
Derek.
Derek.
Yes.
Ehe.
Derek mimi naenda kando kando.
Unaenda kando kando.
Naenda kando kando.
Wapi?
Nikienda kando kando nikipeleleza kenye wanafanya.
Ehe.
Kunaendaje? Wamefanya kwa nini? Huyu mtoto wa Kisumu yeye amefanya kwa nini? Na asirudie. Kuna miradi alianza, lakini hiyo miradi haiendelei. Yaani haiendelei. Ikiendelea haiendelei, nimesema haiendelei.
Na hapo Kisumu.
Na haiendelei.
Ehe.
Hakuna mahali wanaenda. Na haiendelei, nimesema.
Itaendelea.
Nimesema ati nakupe hapa
Haya, Nasimiyu, gonga roho na panga.
nakupe accident na
Teketeza kwa jina la Yesu Kristo, hauna mamlaka mahali hapa. Ninaachilia moto wa Mungu, ninakuteketeza na Simiyu na kikundi chako mnayefanya kinyume kwa watu wa Mungu, na kuteketeza. Yesu, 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 Musa, Roho, Choma, Acha, Choma, Choma, Simiyu, Pose, Eri, Pose, Roho, Pose, Eri, Roho, Yesu, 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 Kabla, kabla, kabla,
Kuna nyoka, kuna nyoka, kuna nyoka mkubwa, mkubwa.
Nyoka. Iko wapi?
Ndio huyu hapa.
Iko wapi? Ya nani hiyo nyoka?
Ndio huyu hapa hapo. Kando ya mpaka ndio huyu anatembea, anatembea ndio huyu.
Kando ya mpaka.
Ndio huyu mpaka
Hiyo nyoka ni ya nani?
anaenda
Nyoka ni ya nani?
ya Manoa, ndio huyu anaenda kabisa.
Ya Manoa. Piga hiyo.
Anaenda
Ninaachilia upanga Isaya 27, ninaikata nyoka, ninaikata nyoka, ninaikata nyoka. Ira, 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 ira,
kupeleka nyumbani na ni nyoka. Ni nyoka. Wakati kanisani mambo yanaendelea, ni anatoa ulimi nje kufanya hivi, ripoti anapeleka. Inasimama ndio kwa mpaka hapa. Kanisani wanaimba, lakini ndio hii hapa kwa mpaka hapa. Kwa mpaka, kwa mpaka, kwa mpaka.
Kemea nyoka iko kwa mpaka ya kanisa ya Piga na kuta nyoka ya kanisa hapa.
Kwa mpaka.
Kwa jina la Yesu Kristo, maandiko yanasema katika Isaya nabii 27, upanga ukatae nyoka. Ninashika hiyo upanga, ninaweka juu ya nyoka, ninaikata. Ira, Adam, Ira, Adam, Kansa, Yo, Ira, Mpa, Ira, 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 Kansa, Ira, Adam, Ira, Kansa, Mpa, Pakas, Ira, Adam, Ira, Adam, Mpa, Pakas, Ira, Adam, Akara, Ira, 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 Ira,
Haya, amuka. Amuka.
Mama mweusi alafu Anasema wanatupigia kelele kwa nini? Hawa watoto wame tu hapa.
Hamtaki kanisa ya kiroho sababu ya uchawi.
Na tutaua wote.
Haya, ita wote, ita tu wote sasa, ita wote.
Nitaua hii kanisa yote. Kwanza huyu mtoto ndiye alileta hii kelele hapa.
Wewe ni nani? Nani wewe?
Mtoto, mimi nilifiwa bwana na niko tu hapo kwa mamawe. Kwa mamawe tunaishi tu hapo.
Ninatuma moto kwa mamlaka na uwezo Yesu umenipatia. Ninasambaratisha huo uchawi na huyo mama haina mamlaka kwa kanisa lako Jehova. Ninaachilia radi mahali alipo, ninaachilia umeme mahali alipo, ninaachilia moto kwa miguu yake, ninamwangusha na uchawi wake na nyoka yake, tunaiangusha. Yes, Ira, Adam, yes, Ira, Ira, yes, Malak, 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 yes, Malak, yes, Malak, yes, Ai, Malak, Ai, Upa, Ro, Upa, Ro, Upa, Ro, Upa, Ro, Ro, Ro.
Nasema waombeko mtoto wa Mika namba 3. Wanamtumia hivi. Wanamtumia kwa nyumba ya mtu. Wanamtumia, wanamtumia, wanamtumia. Huyu mtoto wa Mika huyu namba 3.
Namba 3.
Wanamtumia namna gani?
Wanasema asisome, asisome.
Ndio.
Na kutumia namba 2, mtoto namba 2 wanamwambia fanya hivi, fanya hivi. Na akifanya hivi, huyu mtoto tunamuunganisha kwa kundi lingine mbaya na itafanya tumuue.
Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani?
Mimi ni mama yake mdogo.
Mama yake mdogo. Ehe, uko na nani?
Niko tu peke yangu. Yaani sifanyiki na kundi. Huyu mtoto Mika na
Jina lako? Jina lako?
jina langu naitwa Mama Marua na Mama na Marua.
Mama na mama.
Mama na Marua.
Ehe.
Mtoto namba 2 huyu.
Mwenye anasoma mmemfanya nini?
Mwenye anasoma huyu asisome. Asisome.
Mmechukua nini na nini?
Akisoma atakuwa watoto wabaya mrefu kama baba yake.
Mmechukua nini na nini?
Tunamsukumia tu magonjwa. Tunamsukumia tu magonjwa ili asisonge kama wenzake.
Ehe.
Kwani wenzake wenye wakusoma so wako na so wanaishi na so wanakula.
Achilia mtoto wa Mika. Achilia mtoto wa Mika, mwachilie. Mwachilie sasa kama ninakuua. Ninakuua. Mwachilie. Unamwachilia. Unamwachilia. Unamwacha. Umemwacha. Piga nduru, piga nduru. Piga nduru kwenda. Chukua magonjwa yako. Pressure, sukari, ulcers, chukua.
Tunakuhamisha, tunakuhamisha, tunakuhamisha na mizigo yako na magonjwa yako, tunakuhamisha, tunakuhamisha, tunakuhamisha kwa jina la Yesu.
Chukua hiyo magonjwa.
Tunakuhamisha na moto wa Mungu, tunakuhamisha na uchawi wako, tunakuhamisha na madawa yako, tunakuhamisha na uganga wako. Ninaachilia radi kwa miguu yako, ninakuteketeza mwanamke mchawi wewe, ninakushika mateka katika anga yako, hauna mamlaka, ninakuangusha. Karabis, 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 upa, uro, upa, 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 uke, upa, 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 ro, go, kukula, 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 go.
Tumbo umefanya nini? Chukua. Chukua hiyo magonjwa. Chukua. Chukua, chukua, chukua. Chukua kila kitu. Chukua mizigo yako. Miscarriage. Kemea miscarriage.
Ninakemea mistari, ninakemea mimba, ninakemea kwa jina la Yesu, ninakemea. Karabis, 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 upa, che, karabis, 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 go.
Aya, amka sasa. Amka.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo.
First Peter 1:13.
Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa.
Waliokombolewa na Bwana, wanaojiita kwa jina la Kristo, Mungu anasema tusifuate tabia ya ulimwengu, tuwe watakatifu, tubadilishe nia zetu, akili zetu, all the times to be alert, to be full, to be sober. Tuache tamaa, tusiishi kama wajinga, kama wapumbavu, kama watoto watiifu. Msifuate tamaa zenu mbaya. God is cautioning each one of us. Katika kukua ujinga, katika tamaa utafanya dhambi, na katika kufanya dhambi shetani atakuwekea chapa ya uharibifu. Shetani atakuwekea chapa ya uharibifu. Katika akili zako unawaza nini? Unawaza nini? Unawaza vile wokovu ulivyo? Unawaza vile Kristo anataka, ama unawaza vile mwili unataka? So God is calling us this afternoon that we must be obedient and follow his word. Tufuate neno lake na tunaishi, tutaishi. Licha tuko katika ulimwengu wa uchawi, lakini Mungu atakulinda. Bwana atakupigania. Haleluya. Tusiende kwa waganga na tunakuja kanisani. Amua tu kama ni mganga, enda uishi kwa mganga. Usituletee kisirani hapa. Usichanganye changanye. Just make a decision. Which God do you serve? Is it the living God or the God of darkness? Choose. You are at liberty to choose. Hakuna mwenye anakulazimisha. Mungu hataki changanya changanya. Usherati ndiye adui mkubwa wa utakatifu. Usherati. Some of you, you come from homes, unatoka katika boma za uchawi. Simama imara katika imani kusudi usigongwe, kwa sababu ukiwa hapa utakuwa target because wanaona madhabahu yao iko hatarini. Na watu kadha wa kadha, vitu vinavyopiga viko tu kwa boma yao. Adui sio wa nje, adui ni wa nyumbani. There is God in heaven. There is God in heaven. There is God in heaven. So the word of God is very clear. Since you call on the Father who judges each person's work impartially. Mungu analipisha bila upendeleo. Bila upendeleo. Tunajificha tukifanya mambo mabaya. There is God in heaven. Tunaongea mambo mabaya tukiwa peke yetu, Mungu anasikia. Kuanzia 18 tuone. Mungu anakasirika.
Baadhi yenu mngejua yale Mungu anawazia, mungempenda Mungu na moyo wako, mungependa Mungu na mioyo yenu yote. Mungejua yale Mungu anawazia, mungejua ile mipango Mungu ako nayo kwa ajili ya maisha yenu, hamungetoka karibu na Mungu. But because you are blind, you don't see. Ndio sababu mnazunguka huku na huku. Siku zimekwisha. Kila mmoja wenu, kila mmoja wetu, kila wakati awe tayari. Picha ambazo naona si mzuri. So kila mmoja awe tu tayari. Yesu akikuita saa hii, unajua penye unaenda. Tuwe watakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Na bila utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Hautakuwa mtakatifu nusu, hautakuwa mchafu nusu. Mungu hataki hiyo, na Mungu hakubali. Atakuachia shetani. Na anapokuachia shetani, unajua the results. Because God is not in competition with anybody. He is God. He can't compete with anybody. He can't compete with you. He can't compete with the Satan. He is God. He is God. He can't share his glory with anybody. He is God. All-knowing God. Omnipresent God. Ujifiche wapi, ufanye nini, uwe kwa bedroom yako, uongee nini, anasikia. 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 He is Jehovah Tsidkenu. The Lord is present at all times. Maana ya Tsidkenu. So you cannot hide from him. You can't hide your plans from him. He is all-knowing God. Some of you napoangalia na wahurumia sana. Na wahurumia. Because nyinyi ni werevu. Wengine nyinyi ni werevu mnashinda Mungu. Na wahurumia. Because you don't know what you are doing. These are delicate times. Everybody to take care of his salvation. Anzia 18 tuone mwalimu.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa.
Hiyo sauti yako jaribu, sijui ni mic ama nini. Yes.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Tulikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo.
kwa fedha au dhahabu,
You are saved. Ukijua gharama ambayo ililipwa kwa wewe kuokolewa,
mpate kutoka.
sio vitu kama ni pesa ni nini. Yaani sijui nitumie lugha gani. Ulikombolewa kwa damu ya mwana kondoo. That is beyond money, beyond wealth. Kufika leo, damu ya Yesu imefanya kazi juu yako. Otherwise, some of us, we are not supposed to reach today. Kama ingekuwa mapenzi ya adui, hatungefika leo. Wengine hamungekuwa katika ndoa zenu kama sio damu ya Kristo leo. Because you have been decided in your hearts that I will live, that I will live, that I will live. Kama si damu ya mwana kondoo wa Mungu, haungekuwa hapa leo.
So I just want to encourage each one of us. Siku za upuzi zimekwisha. Chisiku che khuyakasia wele chawele. Khuyakasia. Kubombelezwa zimekwisha. Daktari akikubombeleza utakufa. Lazima akudunge shindano. So najaribu kuwadunga shindano. Na ingine ni kali sana. Kwa sababu nikikubombeleza nitakupoteza kwa wakati ambao sio wako. You know you can die the times that not yours. It's possible.
Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu,
Mliopokea kwa baba zenu kupitia kwa damu.
bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Yaani ya Kristo.
Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Ndio.
Mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuifikilia upendano wa ndugu usio na unafiki,
Ndio. Usio na unafiki, tupendane tu upendo wa kweli, tuache unafiki.
basi jitahidini.
Tuache unafiki. Tuache nini? Unafiki. Hypocrisy. Hypocrisy. Kuna watu, kuna familia watakuwa tu wamefikia matunda hivi na wataionea tu mbele. Sijui ni nani naongelea. Bwana asifiwe sana. God is showing that there is people they will just see goodness like this, but they will not enjoy it. I don't know Mungu hapa anaongelea nani. Nimeshika mambo mengi sana. Sasa sijui ni nani Mungu anaongelea. That they will see goodness, wataionea tu hapo karibu. So may we appeal for that family that they may enjoy. Wataiona tu hivi. Upendo usio na unafiki. Tuache tamaa, tumaanishe katika wokovu wetu, tumaanishe katika imani yetu, tumaanishe katika kumwabudu Mungu wetu, tutembee katika nuru, tutembee katika nuru, tumaanishe. Ati Yesu anakuangalia na anakuonea wivu kwa sababu alilipia damu yako uokolewe, lakini unarudi kwa matope. Ni kama nguruwe. Umeoshwa na damu ya Yesu, lakini tena unarudi kwa matope, unarudi kwa matapiko, unatapika tena unakula. Unasafishwa kwa neno lake, unakombolewa kwa damu ya Yesu, tena unarudi kwa matapiko, unarudi kwa uchafu, nguruwe. You can't wash a pig because the moment he sees mud, he just go inside. Ndio Wakristo wa leo. Kwa hivyo Yesu anatuonea wivu anapokuangalia gharama ambaye alilipia maisha yako na wewe hauidhamini. Unalipia mtoto school fees, Aenda asome na yeye hasomi, inamaanisha hadhamini school fees yako. Kwa hivyo sisi uzima wetu umenunuliwa na damu ya Kristo, na anasema ni damu ya dhamana, sio beyond, sio pesa. Yesu hakukununua kwa pesa, hakukununua kwa utajiri wako, alikununua tu bure, but with the highest cost. Highest cost. Highest cost. Highest cost. Uzima ambao umepewa huo, Yesu amegharamia kutuma malaika zake wakuchunge. Mungu ametuma malaika zake kufanya nini? Wakuchunge, wakuelekeze. Lakini ati tamaa, tamaa, watu watakufa siku ambazo sio zao kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya majivuno, kwa sababu ya ujuaji. So we make the cost useless. Haleluya. Ambia jirani yako, Mungu anaona kila kitu unafanya. Tell your neighbor, Mungu anaona kila kitu unafanya. Na usidhani haoni, anaona na anakusikitikia. Haleluya. That is the price. Sijui mtu mzima ni pesa ngapi? That the blood of Jesus was bought. Uliza jirani yako, unajua wewe ni pesa ngapi kama ungeuzwa? Who can estimate? Ukikaunt vyakula umekula, ukaunt hewa ya Mungu umepumua, ukaunt maji umekunywa. Ask your neighbor, do you know your cost? Amuongee kwa sauti. Nataka muongee kwa sauti. Just ask your neighbor, do you know your cost? I wish you knew your cost. Do you know your cost? Kwa sababu ukipeleka ng'ombe kwa soko hii ni ya 5,000, 10,000, 20, 60, 100, 200, 250. Ukienda Israeli utapata ng'ombe ya 450. Iko na insurance. Hiyo sio ng'ombe tu, iko na insurance na iko na daktari. Na je wewe? Ask your neighbor, do you know your cost? Unajua nauliza tu hivi swali mtu ajue chenye niko nasema. I'm not joking. Peter anasema haukununuliwa kwa vitu viharibikavyo. Haukununuliwa kwa vitu viharibikavyo. Ulinunuliwa kwa damu ya mwana kondoo inayoishi, inayokunenea uishi, ushinde adui, ushinde uchawi, ushinde laana. That is the cost. That is the cost. The Blood sio vitu viharibikavyo. When you are loyal to this class, when you are loyal to this blood, the favor will locate you. Blessings will locate you. Things you have desired for will locate you. Just locate you. It's like a spark. Spark. Ukitembea tu spark inashika tu vitu vizuri, lakini haishiki vibaya. Lakini ukiona ukitembea vitu vinakufuata ni vibaya, then kuna kasoro. Malisa tuone mwalimu. I want to pray.
Basi jitahidini kupendana kwa moyo,
Maliza ibada. Tupendane kama kanisa. Tunapopendana kama kanisa, miracles is guaranteed. Miracles are guaranteed. Blessings are guaranteed.
kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili.
Tumezaliwa mara ya pili. Ulizaliwa mara ya kwanza na damu ya baba yako inayonena kusumbukana, kuhangaika. Na baba yako alizaliwa kwa damu ya babu yake inaongea kukataliwa. Lakini umezaliwa na damu ya mwana wa Mungu, damu inayonena kukubalika. Lazima mtu atakubalika katika jina la Yesu. Lazima mtu atafanya nini? Atakubalika. Ukipeleka makaratasi yako inakubalika kwa sababu umezaliwa mara ya pili. Umefanya agano jipya, sio agano lililofanya na mababu zako. So favor will locate you. Good things will just locate you. I am praying for people and for families. They opened doors for the attacks. Wenyewe walifungua milango ya kupigwa. Walifungua milango ya kupigwa. Ukipeleka pesa yako kwa mganga, umefungua mlango wa baraka zako kupigwa. Mungu amekubariki, Mungu amekuinua, na unatumia pesa yako kwa usherati, unafungua mlango ya pesa yako kupigwa. Unatumia pesa zako kunyanyasa watu, unafungua mlango. The moment una place tu pesa yako kwa madhabahu mganga hivi pap, inarusha signal kwa Mungu kwamba huyu si wako, ni wangu. Legal ground. Afya yenu hiyo, unapojichafua, Roho wa Mungu anapanda juu, anakuacha, shetani anaingia. Badala ya afya unaishi kwa magonjwa. Legal ground. Legal ground. Tunaombea watu wenyewe walifungua milango. Altar, when it is your own makings. Legal ground. Legal ground. Hata wengine wanajadiliana vile wanaweza kunipa sadaka. Hapana. Mimi rights zangu ziko na Mungu. Mimi rights zangu ziko na Mungu. Mimi bei yangu huwezi. Because angalia watu yote na wengine wako hapa, maelfu na maelfu umebeba hapa. Wewe unajua pesa yangu kweli? Hata huwezi ninunua. Praise God. Hallelujah. Tumefanya kazi mingi sana katika ulimwengu wa roho. Nataka nimalize kwa sababu kazi mingi imefanyika. Kazi mingi imefanyika, lakini Bwana amesema niwaonye, muache tamaa. Muache nini? Tamaa. Na mtaishi. Mchukie nini? Dhambi. Hate sin.
Love God, fear God, you live. Love God, fear God, you live. Hate sin. Tell your neighbor, hate sin. Chukia dhambi. Si useme kwa sauti. Again. Again. Na utaishi. Somebody lift up the hand and say, I will live. Nitaishi. Niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Sitakufa kabla ya muujiza wangu. Shetani, achilia baraka zangu. Laana, achilia maisha yangu. Mimi si sehemu yako. Kwa sauti, niachilie nikatumikie Mungu wangu. Somebody shout, Jesus, save my life. Kwa nini nafanya hivyo? Nafanya hivyo ili majina yenu ingie katika register saa hii. That is the angels passing. Angels are passing in the church. So nataka majina yenu yaandikwe kwa uzima. Ninarudia tena, inua mkono wako, sema nitaishi katika jina la Yesu. Mungu nikumbuke. Mimi ni kazi ya mikono yako. Mimi ni kazi ya mikono yako. Unikumbuke. Mateso haya yametosha. Mahangaiko haya yametosha. Unikumbuke. Mimi ni kazi ya mikono yako. Ninabeba sura yako. Nikiaibika ni wewe unaaibika. Nikishindwa vita ni wewe utachekwa. Na ninaamini Mungu huwezi kubali kuchekwa. Na huwezi kubali kushindwa. Yesu nitetee. Yesu nifungue. Niondolee mzigo. Niondolee tamaa. Niondolee magonjwa. Nipiganie vita. Nipiganie vita. Nimepigana mpaka nimechoka. Ee Mungu, andika jina langu katika vitabu vya ushindi. Unapobariki wengine, nami unibariki. Unapofufua wengine, nami nifufue. Niko hapa. Yesu usinipite. Mungu usinipite. Sikia sauti yangu. Somebody shout. The angels are passing. I can see the angels passing. The power of God is in the house. I can exceed. Ninaweza kuhisi uwepo wa Mungu. Mtu ainue mikono yake yote aseme, ninakataa magonjwa mabaya, ninakataa kansa, ninakataa premature death, ninakataa watoto wangu kuhangaika, ninakataa laana ya ukoo katika jina la Yesu. Can you raise up? Can you raise up? Can you raise up? Mtasoma mumalize. Raise up, inua sauti yako, ambie Bwana usinipite. Usinipite, Unapozuru wengine, tunakushukuru pale umetufikisha. Tunakushukuru kwa kutubeba huu mwaka wa 2024. Tunakushukuru umetupitisha kwa mitego mbalimbali. Baba, tunasimama mbele zako tukisema asante kwa uaminifu wako Baba, asante. Naleta watoto wadogo mikononi mwako Baba, ninawafunika na damu yako. Malaika zako wawachunge usiku na mchana. Mishale ya maadui haitafikia watoto wetu. Mishale ya maadui haitawalenga watoto wetu. Ninaishika kila madhabahu, kila ngome, kila usultani. Ninaangusha, ninabomoa, ninapasua kila vifungo. Macho mbaya, magonjwa, kunyongwa usiku, maagano yanayofuata watoto kupitia kwa majina walioitwa, katika jina la Yesu Kristo, ikapate kutoka. Yesu kasema, wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Baba, nafunika watoto hawa na popote wengine walioko nje, na wafunika na damu yako. Unawalinda wanapotoka, unawalinda wanapoingia, unabariki maji yao na chakula chao. Asante kwa sababu Mungu utalinda watoto wetu, vijana kwa wasichana, ninawanenea ulinzi wa kibingu. Baba yangu, asante, asante. Wanaposimama ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Usinipite Mwokozi. Kuna mtu anaona maisha ni forward, we close those doors. Nataka kuwasaidia kufunga milango ya kuzimu.
Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Oh, sema Yesu, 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 naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Nataka kufunga milango, na ninapofunga hiyo milango usifungue tena katika jina la Yesu. Don't open it again. Don't open it again katika jina la Yesu. Katika Mathayo 16:19, Yesu umenipa ufunguo na ukasema kila ninafunga hapa mbinguni kinafungwa. Kila ninafunga hapa, ninafunga milango ya kuzimu, ninafunga milango ya kukataliwa, ninafunga milango ya madeni, ninafunga milango ya magonjwa mabaya, kansa, presha, sukari, stroke. Ninafunga milango ya kupigwa na adui. Watu ambao pesa yao waliweka katika madhabahu chafu, madhabahu ya waganga, katika shrines. I close Ninafunga, ninaachilia radi, upanga wa Roho, ninakata maadui wa kanisa, maadui wa madhabahu haya kwa jina la Yesu. Mungu kasema mchawi asiishi. Ninakuua wewe mchawi, nyinyi waganga na wachawi, ninakutangazia mahakama yako, ninakupeleka katika koti ya mbinguni, ninakuua siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakutumia radi ya mbinguni, ninakutumia malaika Mikaeli na upanga, ninakukata, ninakuua, ninakuponda katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga milango ya wachawi, hawatapata tena watu wa Mungu. Wanapotafuta hawatawapata. Ninafunga milango yao, ninafunga milango yao, ninafunga milango yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Milango ya magonjwa, milango ya umaskini, milango ya madeni, milango ya chronic disease, milango ya premature death, milango ya kufilisika, ninafunga. Moja, ninafunga. Mbili, ninafunga. Tatu, ninafunga. Nne, ninafunga. Tano, ninafunga. Sita, ninafunga. Saba, ninafunga katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Pokea sifa, pokea utukufu, maana umetenda, maana umetenda, maana umetenda, umetenda mambo ya ajabu. Matendo yako ni ya kutisha. Jehova Yehu ndilo jina lako. Jehova Nisi, Mungu mwenye vita. Baba, watoto wetu, watoto wa watu wako hawatalewa, hawatavuta bangi. Ninawatoa katika Illuminati, katika devil worship, ninawatoa, ninawatoa huko. Ninafunga hiyo mlango, ninafunga hiyo mlango, ninafunga hiyo mlango katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Sifa na utukufu ni zako unapotenda. Sifa na utukufu ni zako. Ninaamrisha moto wa Roho kufungua wote ambao wako chini, wote ambao wamefungwa, na achilia moto kuwapata. May the fire of the Holy Spirit locate each one of them katika jina la Yesu Kristo. Wote wanaonitazama popote walipo, ninawatumia mkono wa kufunguliwa, ninawafungua katika minyororo. Wote wanaonitazama kwa njia ya imani, tunafungua vifungo na laana, damu ya kukataliwa, madeni. We rebuke, we arrest the enemy of their breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Baba, asante kwa utendaji wako. Asante kwa kufungua watu wako. Asante kwa kuweka maisha yao huru. Asante kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa kutununua na damu yako mwenyewe, Yesu Kristo. Baba, asante. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Simama na upige Bwana makofi mazuri. Piga Bwana makofi mazuri ya kufunguliwa. Makofi mazuri ya kufunguliwa. Wale mko chini na wafungua sasa katika jina la Yesu, ukafunguliwe.
Funguliwa, funguliwa kwa damu ya mwana wa Mungu, kwa damu ya mwana kondoo. Be free, all of you. The altars of darkness are broken. It is broken. Madhabahu ya Kiislamu, it is broken. Ya Kiislamu, ya uchawi, ya machoka, ninaiachilia radi, ninaiponda katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya Kiislamu ninaifungua, ninaifungua, ninaifungua katika jina la Yesu Kristo. Hiyo milango ninaifunga, hiyo milango ninafunga katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru kwa jina la Yesu. Be free katika jina la Yesu. Hiyo ni moto wa Roho Mtakatifu, ufunguliwa kwa damu ya Kristo. Unaachilia hii maisha, hautaishi ndani ya moyo wake tena, katika jina la Yesu. Umwachilie atoke katika hiyo shimo, ukamwachilie. Damu ya Yesu iko juu yake, katika jina la Yesu. Maagano, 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 maagano. Haya ni maagano, haya ni maagano ya Kiislamu, maagano ya Kiislamu. Wewe ni nani? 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 Sema kwa sauti. Wewe ni nani? Mtuko. Nani? Nani? Omari. Omari, unataka nini?
Mungu, huyu ni mjukuu yangu, unampeleka wapi?
Omari, huyu ni mjukuu wako. Ehe. Omari, wewe ni Muislamu.
Ndio, ndio yangu, wanakufuru dini.
Wewe ni Muislamu. Unataka nini? Wanakufuru dini. Uko na nani? Omari, unamtesa ukitumia nini? Omari, sema nakuua kwa jina la Yesu. Sema kila kitu. Umefanya nini kwake?
Kufuru dini kwa nini?
Anakufuru dini.
Ndio.
Nini umefuga ambacho yanakufuru? Nini umefanya?
Sijavuka kitu.
Na kwa nini hutaki aokoke? Omari, uko na nani?
Yes. Niko na watoto wangu na wake zangu.
Uko na nani? Watoto wako na wake zako wanaitwa nani?
Ndio. Halima,
Halima,
Hadija,
Hadija,
kijanangu Musa,
Musa, nani mwingine?
na mkewe Frida,
Na mkewe Frida, na nani mwingine? Na nani mwingine? Omari, endelea kutaja.
Yes.
Endelea kutaja. Unaachilia Sakina, unamwachilia.
Mwachiliaje?
Unamwachilia. Angalia damu ama ukufe. Unakufa. Mimi nakuua sasa. Unamwachilia?
Itawa.
Unamwachilia? Unamwachilia? Hawezi kuruka na akili. Unamwachilia? Omar, Omar, kwa jina la Yesu ninakuamrisha kumwachilia. Malaika, maagano ya kidini, maagano ya kidini ninaiponda, ninamng'oa katika jina la Yesu Kristo. Kabla kutoka.
Ananifagia tu, nasema huyu
Ameenda nje.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni kijana yake.
Nani?
Mimi ni kijana ya Omari.
Unaitwa nani?
Musa.
Musa. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Kuzimu. Unafanya nini kuzimu?
Sasa tunatumwa kwake.
Haya, tunakurudisha kuzimu.
Tunampeleka.
Nakemea Musa na maroho za kuzimu, maroho za kuzimu tunaziponda, tunazikemea. Shetani! Shetani! Hapa tunakuchoma, hapa hatukuachilii. Nani mwingine? Nani mwingine? Hakusinya. Wewe ni nani? Nani wewe? Wewe ni nani? Wewe nani?
Ndise Frida.
Frida. Umefanya nini? Nyinyi mfunge macho huko nyuma. Mfunge macho huko nyuma. Toa watoto kwa njia. Toa watoto hapo katikati. Frida. Umefanya nini? Wewe mama. Chukua vitu yako Frida. Chukua vitu yako. Chukua vitu yako. Frida. Frida. Tutaua zote, tutaua zote. Tunachoma, tunachoma, uchawi unachoma. Frida, ninakushitaki katika koti ya mbinguni, katika makumi 9, ninakuponda. Frida, Shetani, ponda, tuma, kupa, mwela, ponda, chau, toka, ua, chini, tuma, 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 Frida. Kimigundo na kusia yote. Utamaliza yote na umwezi, na umwezi. Wamata mwilo.
Yani yakhali naye ngorwa namuniye.
Ndio.
Bali ambole langa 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 bamukholera sa kamakali mwilo omwo. Khuli kakamemo mala bakhamanyakho niali ta.
Mwilo. Waba nenanga.
Kamechi naruma sa bandu bange.
Waruma bandu bo.
Basani basi.
Bamwata mwilo.
Basani bataru bacha khenyosie mwilo. Bakharusie nje. Acha nakhakatumbulamo.
Waba nenanga.
Babasa sebabasa basani bataru.
Basi chukua hizo vitu yenu. Hiyo njama yenu chukua. Chukua, chukua njama yenu. Chukua njama yenu. Katika makaburi 19, njama za wachawi, njama za wachawi, Frida na kikosi chake ninaua leo. Tunaponda, tunatuma moto, tunachoma, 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 tunachoma. Tunachoma, choma, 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 choma. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Mila na desturi hazina mamlaka ya kutesa watu wako. Madhabahu ya Kiislamu haina mamlaka ya kutesa watu wako. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukamweke huru, ukamfungue na uzao wake, usimuache. Asante Mungu wetu, damu yako ikamnenee. Ulisema umenunua na damu ya thamani, ukakomboe Sakina na damu yao. Kuanzia sasa awe huru, afunguliwe, akombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Asante maana unatenda. Anaposimama hapo mikononi mwako, ni kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Asante Yesu Kristo.
Simawe.
Wewe wewe.
Simawe.
Unaroga mtoto wako? Kwa nani? Mama yake.
Simawe.
Jinsi nani?
Sili baye.
Justin Olwaina sai.
Sindi wase.
Oliwo eo waina. Justin, unataka nini kwa mtoto wako?
Mwana ino kanyale.
Akunya aladia.
Mwana ino. Mwana ino.
Amekufanyaje na mtoto wako?
Simukulange baye. Kulange mwana ino.
Justin, ongea haraka. Sina wakati mimi. Ongea. Unataka nini kwake?
Yakabolele.
Ongea sasa.
Mwana ino. Kakhaya khulonda kamakhuwa kange. Buli nisieno mwana ino acha Kenya alonda ta. Naba namusima sana. Namusala. Nasayikicha kambekesesa.
Akuleka.
Buli nisieno mwana nisa kambulila ta. Nono nisyo namuwe.
Justin.
Takamanya kenya nakholela mwana ino. Sanyala kasima ta. Kecha kambolela ali. Kecha khumukhasi fulani wa kienyeji. Kaloma ali. Bali mwile wewe ino kabona katekha. Bali ate kekangulile khumwana wewe. Mala ese nele khula namwila. Naboli nkobola nche khubakuka bange. Ne bambolele bali sekakwa mumayi uyo ta. Mwana ino ala khutemanga lisubila lyowo. Khana kecha khumusela umundu fulani wesisecha. Nakecha kambe ali. Kecha khumundu wa kienyeji. Mala naboli nondelela.
Bakuka bano wai.
Sese. Musakhulu wange. Bali Obwori.
Balilana.
Obwori.
Odwori.
Sese samwene. Natekha mubafumu.
Mubafumu.
Musakhulu wase omufumu.
Bwana yako ni mganga.
Sala omwana ino. Kimisambo kyandila. Mwana ino kandenya kenga khunjira. Nanyakhana naye. Mala nawo kandifana omwana ino acha khuba wengabo khumenya khwange. Nekhana omwana ino. Abali ayecha Kristo. Kristo ino limenya lyange.
Kristo ni wewe. Nasikia?
Kristo.
Wewe unataka uganga?
Yeko.
Wewe unataka uganga?
Mwana ino. Nabolinja. Ndikhe khuyeta. Nenyola umulosi bali Mariselina.
Mariselina.
Mulosi ali mulamwa wange.
Mulamu
Nenyola bali kamanya nomwana ino. Bakuka bambolela bali. Ngene kaba nacha khwisinga. Kaibukulanga kamechi kalikho.
Kamechi kalikho.
Nabukula chingubo chemukari. Narusya bubusi bwakari. Nacha abowa khundemu.
Nacha abowa mundemu.
Eli khundulo khwikhendu khundulo.
Mwikhendu. Ongea.
Mala senenya ache lilya ta. Mala kacha lilya.
Mala kacha lilya.
Nenya khumwira nende kumusiko mala kanyola.
Ulitaka umuue na mimba.
Mala kenyolekhana bali banyolile kafanikiwa khunyola omwana.
Namala wira omwana chana.
Mala yesi kaba omulamu. Kakali arure khusimba basyara.
Na ukaua mjukuu.
Nacha kwanza. Nakaba litende lya Namukango.
Ukaifunga kamba nyekundu.
Mala naninia kamafumbo mungaki.
Ehe.
Nacha mamayika niwo ndekhela.
Ehe. Hii moto itakuchoma tu. Ehe.
Mala nabowa. Echambo licha.
Ehe.
Katila khumafumba kosi ta mungaki.
Ehe.
Nenanga lisina lyewe.
Nolanga lisina lyewe.
Lisina lya Akari.
Lisina lya Akari.
Mala. Ali muhospital mwembala ekangulukha.
Abe ali muhospital.
Naba sisyalo sitabukha.
Sialo sitabukha.
Mala bahati mbaya.
Ehe.
Bindu byange byacha byakwa mumayika byalala.
Bindu byo byakwa mumayika byalala. Tunaichoma, tunaipasua, tunaichoma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sambaratisha Justine na njama zake na miungu yake na uchawi wake. Laana yako juu ya mtoto, laana yako juu ya mtoto wako, laana isiyo na sababu, laana isiyo na sababu, kwa sababu unataka mtoto afanye uchawi. Leo tunakung'oa, tunakutoa kwa mtoto yako. Chukua vitu yako, chukua vitu yako. Loma loma langu. Haya, ongea haraka. Achilie mikono. Ongea sasa.
Nenya
Omukangule ndio.
Nga namubukula. Nanyola bali kama khuwulukha. Nemala ndusia omwana wewe. Nase mwene narumikhila mawe. Kamubukula. Kayila ewabwe. Sikila nenakhola kano kosi. Senenya mbonekhane mboko nisoli wa kano kosi ta. Nenya libe mbo mawe omwene niye okholile kano.
Mala khane wewe.
Nanono nga byola bise, nomwana yuno, mayi wewe wamubukula. Nenga kecha nenaye mungo mwo musakhulu omulakusi yuno, bamushughulikila kawulukha. Nebabukula kamebaso kewe, nebabukula sitabu sie Evangeli, Nebarusiamo lukaratasi, nemala babowa, sanyala khusala ta, sanyala khunyola kamaono kosi kosi ta, nakhumura munyungu, nakhumubonela sisilima, mbo sanyala khubona bwali bwa Wele ta.
Sitabu sie Evangeli.
Nemalako.
Kwa unachekea moto. Ongea haraka.
Neko. Nesese manya nandi nalunyolile.
Ndio.
Nemulanga mubolele ndi mayi wange, bila chingubo chibwendela, sonyola lusayi ta. Nomwana yuno atila lisubila lyange, nakecha nemukela chingubo, nemuboya chinyenja change, nicho namusala kimisambwa kyantila, nembona indi nisio nenya, omwana kanchamilemo khunyala kalonda kakange, nemala bahati mbaya. Naboli ncha mubakuka bange, baada ya khumuboyelela chingubo. Nomwana yuno enyola mbo abundu niye ali, kumulilo kuliwo. Nomwana yuno kacha owaye. Musakhulu wange kumwesi kuwa, liwiki liwa, Chisala chiwa, lakini sebecha emulyango ta.
Hatafanya hiyo uganga. Hiyo uganga usambaratike.
Jina la Yesu. Kumulilo nakwosia.
Kumulilo.
Baboli bandu baloma bali becha, bola khungila nabachirani babareba bali, "Khamucha wa Odwori?"
Khamucha wa Odwori?
Nabaloma bali kamenya waye. Nababola bali Odwori lelo Khupila omwana yuno lusimu lundi mukhesye. Omwana yuno nikalomaloma kali kinyume nende kamebasio kange. Samutila nobundimi ta, nono noli nakundu nakhaluwa. Nakhaluwa.
Luwanono kabisa.
Nakhaluwa, nakhaluwa.
Umesema unamwachilia, nataka umwachilie. Ongea kila kitu na umwachilie.
Kamafuki niko namutila mbo sacha mumwesi ta. Ndikhengangulula.
Kangulula. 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 Kangulula kabisa, kangulula, kangulula. Fungua yote. Fungua, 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 fungua.
Khaye mulekhule.
Mulekhule.
Kache nio kenya. Kenamile nibyo kenamila. Kache kuwa Nyasaye. Abakhakabe karyo.
Fungua. Fungua kabisa. Fungua. Fungua. Mulekhule. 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 Chukua kila kitu. Chukua, chukua, chukua hizo vinyago vyote. Chukua kila kitu. Chukua, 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 sitaki uache chochote. Chukua. Asimove sana hapo. Ita.
Lakini ko
Ita, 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 ita. Umemaliza? Ukisanya vyote uniwekee hapa. Toa kabisa. Ee Mungu, ninachoma uchawi, ninapasua hiyo nyungu ya uchawi ya nyoka, ninaiua. Umetupa mamlaka juu ya nge.
Kene kakhayile kamwesa khemulekhule. Khemulekhule lakini ko ese naye khwamalane. Khwamalana, khamenye nga kenya, khwamalane. Khwamalane. Khwamalane.
Mwamalana.
Khwamalane.
Basi, mulekhule nono mwene. Mwachilie amke sasa. Mwachilie amke. Olome mwamalane. Haya, mwachilie amke. Amuka. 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 Yeah, amuka. Si umesema umemwachilia, amuka sasa. Amuka. Piga magoti. Mko piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, unifungue, uniweke huru, unirejeshe tumbo yangu, ufungue tumbo yangu, uniondolee utasa, uniachilie ndoa yangu iwe na amani. Yesu, ingia katika nyumba yangu, tawale na maishani mwangu. Baba, katika jina la Yesu, umweke huru, umfungue, umtakase kwa damu yako.
Ukamnunue na damu yako ya dhamana. Siku utakayomtendea, sifa na utukufu zinakurudia wewe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Asante.